Sawa, sasa tukihama hapo tuende kwenye mchezo mwingine ambao utakwenda kuchezwa Jumatano, ni Mzizima Dabi siku ya Alhamisi Mzizima Dabi pale tutaenda kushuhudia Simba Sports Club akiweza na Azam ndo atakuwa mwenyeji.
Siku Alhamisi. Azam mwenyeji ameomba mchezo utoke Chamazi na urejee katika uwanja Benjamin Mkapa.
Azam anaweza Azam Sports Club akiweza kumkaribisha Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Wakati huo huo tunafahamu kabisa kwamba Azam wameachana na kocha wao ambao alikuwa mkuu, sasa hivi timu wamempa kocha msaidizi. Sasa unadhani huu mchezo huu utakuwa ni wa aina gani? Wakati huo performance ya Mgunda inaonekana ndani ya Simba, lakini wakati huo Azam FC walishamtimua kocha wao, na hivi karibuni inaonekana kama Azam msimu huu wamesajili wachezaji wengi, lakini bado hawaridhishi.
Azam kumuondoa kocha na anapewa timu Kaliongala. Kaliongala ukimtazama kama unakumbuka Yanga inakwenda sare ya bao 2-2 dhidi ya Azam FC.
Yeah.
Kocha alikuwa kocha Kaliongala na ndiye ambaye anaenda kusimama kama kocha mkuu kwa muda na Agrey Morris.
Kaliongala akiwa akisaidizana na Agrey Morris.
Sio kocha wa kawaida, pamoja kwamba Azam huwa hawamwamini na kumpa nafasi. Naamini kama watamwangalia kwa uzito huo akaaminiwa, ni sawasawa unakuta wazawa kwa wazawa wanakutana katika mchezo huo. Ndio story nzuri ambayo inaenda kufurahisha weekend hii. Juma Mgunda, Kaliongala. Wanataka kuangalia hapa nani anafaa kuwa kocha na akapewa viatu moja kwa moja. Kwa upande wa Simba, Juma Mgunda ni kama tayari ashajikatia keki yake mapema. Simba kama ameanza kumuingia na kumpa imani kwamba huenda akawa kocha mkuu. Lakini kwa upande wa Azam, Kaliongala anaangaliwa sasa, anakwenda kucheza mchezo mkubwa baada ya ule wa Yanga kufanikiwa kuondoka na alama moja na magoli mawili. Anakwenda kucheza mchezo gani dhidi ya Simba ambayo imekuwa ikiwasumbua miaka yote na imekuwa kama ni mwembe wa uani, yani huwa wanatingisha wanavyotaka na wanajichumia tu matunda wanavyotaka. Mimi naamini kama Azam wataamua kucheza mpira kama ambavyo walicheza na Yanga, kama ambavyo walicheza na ile timu ambayo waliifunga mabao mawili katika kusaka tiketi kuingia hatua makundi kombe la shirikisho, naamini Azam wanaweza wakapata chochote dhidi ya Simba.
Naam.
Ila kama wataingia kwa kuwaogopa kama ambavyo wanafanyaga siku zote, Simba Sports inakuwa mchezo rahisi kwao kuondoka na alama tatu, kwani Simba imekuwa ikifanya hivyo dhidi ya Azam FC na naiona yani Azam kama imezoea sasa ile hali ya kufungwa mara kwa mara dhidi ya Simba.
Na Azam FC tumeona kwenye msimu huu bado hawaoneshi dalili nzuri, hawapati matokeo mazuri kwenye michezo yao mingi, hata performance yao wakiwa wanacheza uwanjani.
Ni kweli, ni kweli.
Wakati huo tunaona kabisa wameweza kusajili wachezaji wa bei kubwa, wanafeli wapi Azam?
Azam sio kama anafeli. Unapokuwa unacheza dhidi ya Simba au dhidi ya Yanga, lazima ujue unakuwa na wakati mgumu. Simba na mashabiki wengi, Yanga na mashabiki wengi. Kumbuka Tanzania kama tuna raia zaidi ya milioni 70, maana yake unagawa katikati milioni 35 kwa 35. Sasa hapa wewe unacheza kwenye msitu wa watu wengi ambao wao wana mtaji mkubwa, mashabiki. Azam sio kama ana timu ya kawaida, ana timu ndogo au ana timu mbovu au ana wachezaji kama ulivyosema. Azam kinachomharibia au kinachompa ugumu mpaka kesho ni namna ambavyo anakosa mchezaji wa 12, kwa maana shabiki. Ila Azam kama angekuwa anampata mchezaji wa 12, maana shabiki, wale wachezaji ambao walikuwa nao wale wakina Kipre Junior, wakina Idris Mbombo, ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufanya Azam ikaonekana ikapata matokeo. Hiyo pressure waliokuwa nayo ndio inayoingia mpaka viongozi, inaingia benchi la ufundi na kuwaona wachezaji waliokuwa nao pengine labda walikosea na wastahili mpaka kocha anatimuliwa.
Lakini tunatazama kabisa KMC nao, yani daraja lao ukilinganisha na Azam kama wanafanana fanana, lakini KMC mbona inapata matokeo mazuri? Na mchezo uliopita Azam ametoka kufungwa na KMC.
Sio mara moja, sio mara moja Tony, kwa sababu unakumbuka KMC ishai kuongoza ligi hapa. Kila mmoja kaamini labda huenda msimu huu ni wa KMC kufanya chochote katika ligi, lakini ilipofika raundi ya pili KMC ilienda kushika nafasi ya 5, ikapotea na Biashara United ikaingia nafasi ya 4 msimu ule. Akaenda kwa timu ikawakilishwa kwa shirikisho na Biashara, KMC ikapotea. Kwa hiyo timu inaweza ikawa nzuri lakini ikafungwa. Yaani haimaanishi timu yako kuwa nzuri haifungwi, na ndio maana unaona Simba Yanga Wakiwa wanapata matokeo tofauti na ushindi, hapa anaanza kuambiwa kocha hafai, kocha atimuliwe, benchi la ufundi halifai, viongozi sijui na nini. Hiyo yote kwa sababu watu huwa na matokeo hiyo aina moja. Timu lazima ipate matokeo. Lakini timu duniani kote, Tony, tembea, unaweza ukawa na timu nzuri na bora, lakini swala la kufungwa ni sehemu ya mchezo, na ndio maana unaambiwa matokeo ni matatu, Tony. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kutoka sare. Kwa hiyo sio kwamba Azam kupoteza dhidi ya KMC pengine KMC kawa bora zaidi ya Azam au kawa ina wachezaji wazuri zaidi ya Azam, hapana.
Ya Azam.
Yaani ile ni sehemu ya matokeo na hiyo ipo katika mpira au katika mchezo wote wa mpira duniani.
Sasa kuelekea kwenye mchezo huu, Azam wanaonekana kama hapo kwenye pressure kubwa baada ya kuweza kumtimua kocha, lakini wanakutana na Simba ambayo ipo kwenye kiwango kizuri. Azam wafanye kitu gani ili waweze kupata matokeo kwenye mchezo huu?
Kwanza waondoe, wasiende na picha kwamba tunakutana na Simba. Ile picha kwamba huu ni Simba waiondoe. Wahisi kwamba wanaenda kucheza mchezo wa kawaida kama ambavyo walikuwa wanacheza na KMC, kama ambavyo wanacheza na EF au Mtibwa. Wakienda na picha kubwa kwamba tunaenda kucheza dhidi ya Simba Sports, hapa wataenda watapoteza. Ila wakienda na picha kwamba huu ni mchezo wa ligi na mchezo wa kawaida, mimi nakwambia huenda wakapata matokeo na wakawafurahisha mashabiki wao.
Naam, barabara kabisa kwa maneno ya David Felicia, anasema Azam FC wakienda wasifikirie kwamba wanakwenda kucheza na Simba, wachukulie kama mpira ni kawaida, waweze kwenda kutafuta pointi, wanaweza kufanikiwa kuweza kupata pointi 3. Hayo ni maneno ya David Felicia, ni mzee wa Zengwe, kama ambavyo jinsi anazungumza. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, toka tulivyokuwa tunaanza mpaka sasa tunafika tamati.
Ni kweli kabisa.
Ya, nikushukuru sana, lakini kikubwa usisahau kwamba tunapewa nguvu kubwa sana J&R Mtita Unisex Salon. Hawa ni mabingwa kuweza kunyoa na kusuka mitindo yote, hususan wanapamba maharusi, hususan katika kipindi hiki cha sikukuu.
Kweli. Afu nimesikia wanataka kuoa. Simesikia wanataka kuoa.
Hiyo lazima bwana.
Kwa hiyo usisahau sasa.
Sasa sisi mipango si lazima kabisa. Wewe unafikiri ni sehemu gani ambayo pekee inaweza kukupendezesha kama sio J&R Mtita Unisex Salon?
Ni ndo penyewe hapa kila kitu unafanyika hapa. Si unajua chini hapa kuna wadada wazuri warembo. Kabla hujavaa ile koti unakutana kwanza na massage kwanza kali. Unakutana na scrub kwanza moja kubwa. Ndo hapa hapa.
Lakini mimi kama ninavyoa, kumbuka kama mimi nitaoa ndugu yangu, mimi bidhaa ambazo nataka uniletee kwenye zawadi usichukue sehemu nyingine tu.
TOK pale.
Mimi nataka uchukue TOK General Supply.
Unataka nikuletee nini pale Tony kutoka pale?
Pale viko vingi, ziko furniture, ushaona mbalimbali za dining, unaelewa. Vipo vyombo mbalimbali, koki za gari, kuna sabufa, ushaona bidhaa mbalimbali za majumbani, yani kila kitu kinapatikana pale.
Koki za maji.
Kwa hiyo ukiwa unaenda TOK, ukiniletea bidhaa kutoka TOK kwenye harusi yangu nitafurahi sana David.
Ndio. Sawa, usijali utazipata.
Ya, nikushukuru sana mtazamaji, naitwa Clinton Epimaki, Bodensa, nikiwa na
David Felician Mzoa Zengwe, Instagram David Felician 10.
Naam, Instagram napatikana kama director @_Ton Maki. Asante, nikushukuru sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.